Mpira muda mrefu. Sasa mara nyingi tunatoa nafasi kwa walimu zaidi, ili wao ndio wanaokaa na wachezaji, wao ndio wanajua mfumo wa anawafundisha ni mfumo gani. Kwa hivyo ni kweli tutasajili, ni kweli tutafanya marekebisho kidogo kwenye timu yetu, na nadhani kuna wachezaji ambao watapoteza nafasi zao kwa sababu Simba haiwezi kukaa na kusubiri. Simba inahitaji mafanikio. Kwa hivyo kwa wachezaji wale kipindi hiki ambao hawataonyesha walichonacho, nadhani thank you itawahusu. Otherwise waongeze bidii, waongeze jitihada ili kumconvince mwalimu kwamba wako tayari kuitumikia klabu ya Simba. Wale wote ambao hawako tayari, nadhani bodi yangu na uongozi wangu hautakuwa tayari kukaa na wachezaji wa aina hiyo. Tunataka mchezaji ambaye anajituma, tunataka mchezaji ambaye ana focus, anajua amekuja kufanya nini. Tutaki mchezaji tunakuja tunamlipa mshahara anakaa benchi. Tumesajili kwa pesa nyingi, tunawalipa mishahara mingi mikubwa. Kwa hivyo tunataka value for money. Kipindi hiki cha mwezi mmoja na nusu takriban, ni vizuri wachezaji wetu wakajitahidi, wakafunguka, wakaongeza jitihada ili watu convince kwamba unayo sababu ya kubaki. Hilo ndio kubwa.
Ndio. Bwana. Bwana, wakati Try Again anazungumzia thank you hizo, nilikuwa namuona mzee wa Kudere naye anatikisa kichwa.
Ndio.
Maana anakuja muda sio mrefu, muda wake anaingia anatikisa kichwa, anasema hizi thank you hizi sio kashazipata za ndani, anasema hizi zitakuja kung'oka na watu hapa.
Ndio. Na
Yaani Disemba hii kuelekea Januari litakufa jitu hapa.
wamepewa mwezi mmoja na nusu kujitathmini tu.
Bana.
Mchezaji yoyote ambaye hatajituma basi hawezi kutoboa.
Nafikiri ni kauli sahihi kutoka kwa kiongozi. Kujituma kwa mchezaji yoyote ambaye ni professional, hilo ni swala lazima. Haiwezekani ukawa unavaa jezi ya timu kubwa kama Simba, wewe ndio ambaye unaiwakilisha ile klabu alafu hupo tayari kuipambania klabu yako, kwa maana kwamba hujitumi.
Ndio.
Yaani ukishakuwa mchezaji professional hujitumi, hata hiyo sifa ya kuitwa wewe professional unakuwa unaipoteza tayari. Kwa hiyo wachezaji lazima watake responsibility zao, wajitume vizuri uwanjani.
Ndio.
Lakini nafikiri haiwezi tu kuishia kwamba mchezaji asipojituma mwishoni mwa msimu atapewa thank you peke yake. Viongozi pia wanatakiwa nao wawe waangalifu kwa wachezaji ambao wanawaita. Yaani huwezi ukawa unawasajili wachezaji leo, kesho kutwa unawapa thank you, alafu ukawa unajifichia kwenye kivuli cha kusema wachezaji hawajitumi kila siku.
Tuna channel sasa hivi ya WhatsApp bwana.
Nakupa msemo wangu uchukue.
Ndio.
Wanapokaa maprofesa 13 na wewe ukawa wa 14, usizungumze.
Ndio. Ana maana gani?
Ukikaa kimya manake mpaka mkiondoka wale watajua tu kama profesa wangapi?
14.
14. Lakini ukiongea tu watajua hapa tuko maprofesa 13 na Kitenge wa 14. Ushaelewa vizuri eh?
Bwana.
Hivyo tu. Umeelewa vizuri? Sasa hii ina maana gani? Zamani haya mambo yalikuwa yapo toka zamani, hayo unayaona haya, unapangwa tu kazungumze hiki. Inaitwa propaganda. Sababu zamani vyanzo vya habari vilikuwa ni viwili tu, magazeti na radio.
Ndio wakati. Ndio. So, wakati unasikiza michezo mbili kasorobo wewe.
Wakaongeza na nakumbuka Kitenge, kumbuka yako mani yapi hiyo?
Mbili kasorobo. Pale tata hii bwana huko mwenyewe umekana kiredio chako mbili kasorobo.
Namna hii.
Unaona bwana? Lakini dunia ya leo tena huwezi kumdanganya mtu.
Naikumbuka hiyo. Kuna ambao bana mwambie Kitenge bana tumefungua WhatsApp channel. Kitenge kweli anapeleka Simba Sports Club channel tatu zamani.
Dunia vipi zamani hiyo?
Baada hapo kuna muni mmoja kazi yake uone kama watano hivi. Watoa vijiji vya kahawa anapelekwa. Kazi yao kutetea tu hii hatari.
Hiyo hatari.
Hiyo anapata hiyo. Unajua zamani hiyo ilikuwa hivyo. Sasa hivi dunia ishakuwa ndogo. Watu washakuwa na akili. Na kizazi kinachokuwa hichi kizazi ambacho cha taaluma zaidi.
Ndio.
Kwa ukiongea mambo asiyoeleweka tunakuondoa kwenye profesa. Tunakuwa tunabaki 13.
Bwana wewe, bwana wewe.
Yes, utaelewa Kitenge. Kitenge, yale yote unayaona yale yaliyofanyika jana hayakuwa ya bahati mbaya.
Unasema?
Yote unayaona yale kutoka kwa Jaribu tena, kutoka kwa CEO, hayakuwa ya bahati mbaya.
Huko?
Ni mikakati maalum ya kuchafua hali ya hewa katika nchi yetu katika upande wa mpira. Mimi nitazungumza hili itakuwa story, nayeongea hii itakuwa story. Na kweli haijakuwa story.
Story
Haijakuwa story.
imekuwa story.
Nani kashinda?
Imekuwa story, lakini tunavyoamka sasa hivi tumeamka tena na bango jingine tena la nani, maana
Ndio.
La video
tuliona moja iko Tegeta. Sasa asubuhi hii tumeamka na jingine video sasa.
La picha video sasa.
Sasa mimi nakupa story nyingine. Hii story nyingine ya mwisho. Zanda.
kabisa. Email zimetoka. Baada ya uchunguzi.
Kuna email.
Sasa wakati kuna uchunguzi kwenye zile khamsa, walisema wanachunguza,
Ndio, najua kulikuwa na kazi ilikuwa inafanyika. Nafikiri hii ingepita bure bure wewe.
wamechunguza wakabaini kuna wachezaji wawili wakubwa kama na wao wamechangia kulegalega katika zile bao 5, wametumiwa email.
Hizo email wajieleze au wafanye?
Email za onyo. Maana nguvu ya kuwasimamisha hawana.
Na unajua hapa wana mechi hapa na email zimevuja.
Wamebaini, wakatazama, wakatuma email kwa wale wachezaji wao.
Wakubwa wale.
Lakini wajanja hakutuma za kustopishana.
Kama onyo.
Onyo tu.
Na mimi nilikuwa nakwambia hapa tuna mambo tu.
Kwa hiyo onyo ni kwamba mmehujumu au onyo kwamba hamjacheza vizuri.
Yani onyo inasemekana. Yani unajua kuna ile, kuna uhakika na kusemekana, kuna kadha wa kadha kadha kadha. Shama mzuri
Kwa hiyo email imekuja kwa onyo kwamba inasemekana.
Imekuja tu unajua wenyewe hawezi kusema kwamba nani, watasema tu tuna uthibitisho, tumeona kuna hiki, unajua lazima vishindo vile. Wametikisa kidogo maini, wametikisa. Afu kuna clip moja kama mangalo ilitapakaa leo. Coach alimfuata mchezaji mmoja hivi akamkumbatia sana, ni Gamondi alimkumbatia mchezaji. Clip hujaiona hiyo? Basi ndio mashaka akazidi ku
Si mahaba tu 90 na nini, mpira umeisha.
Fair play bana.
Hata Klopp anafanya Klopp,
Fair play bana.
Hata Klopp anafanya.
anafanya Guardiola.
Unajua mmoja itakuwa mara ngapi anahusishwa na hizo onyo kwenye mambo kama kama hizo.
Sasa sijafahamu mwenyewe. Unajua hii yote hii kutokukubaliana na ukweli. Unajua muda mwingine kubali ukweli, lakini wenyewe hawaamini kabisa kwamba walizidiwa katika ule mchezo. Wanaamini tu hujuma zilitendeka. Na ndio maana wakapeleka email kwa wachezaji wao kuwaonya, kwa sababu wangesema wastopishe tarehe 25, unaijua wewe.
Bwana 25 wewe bwana, tuna ngoma hapa Aztec hapa anateremka.
Na wale vijana wale.
Tuna michuano pia ya Azam Federation bado. Tuna mbio za ubingwa bado wote tunaziangalia.
Mbio za ubingwa. Kwa sababu ukiangalia Simba jua Simba tunaisema tu kwa sababu imefungwa 5, lakini bado kwenye timing za ubingwa hawajapotea.
Leo ukianza kupangua tena.
Wapo kurudi nyuma.
Wapo kwenye timing za kufika nusu finali hawakupotea. Wapo FA wapo, na maana bado malengo yao. Na msimu huu ukiangalia Simba baina ya kufeli na kufaulu, wamefaulu kwa maana gani?
Ya kweli.
Wamerudisha ngao.
Si haba.
Kwa hiyo kwa season wameanza better, bado kumaliza sasa.
Wana mwanzo mzuri tu.
Ndio maana
Na siku zote watu wanakutegemea wewe katika kumaliza.
ndio mimi naambia watu kuna season plan na game plan. Game plan ili kwamba mmekandwa 5. Bado kuna season plan, bado mjatoka kwenye reli. Tukamshikamane kama alivyosema mwenyekiti wa bodi. Yes.
Sema sasa kwa mkiendelea na mtindo mtatoka kwenye plan za
Sasa mkiendelea na mambo ya kutoaminiana haya, mtatoka kwenye plan ya msimu mzima.
Yeah.
Mechi moja sije kitu kidogo. Mwalimu shahidi bana.
Ndio.
Watu washafungwa mpaka 7-7 hapa.
Kapigwa Brazil bwana, Brazil kabisa kapigwa 7 batana kwao.
Nimesikia zile saba za Liverpool kwenda kwa Man U, katimu wa email Bruno Fernandes.
Mimi nilikuwa namwambia mtu hapa. Sasa bana.
Katimu wa email na
Lakini Liverpool hawakuweka video sasa. Hawakuweka bango.
Unajua wale hawakerikeri,
unajuaje? Nenda YouTube.
Wewe.
wale hawakerikeri wale na kuweka weka.
Sasa wakati mwingine hizi kejeli manake zinakufunza wewe na wewe uwe na hasira.
Alafu mimi kuna kitu nataka nizungumze bana. Ulaya ni Ulaya, Tanzania Tanzania, kila watu na ladha zao bana.
Kila mtu na asili yake.
Yaani usitaki kusema kwamba Yanga wanapoweka mabango sijui ushamba. No, sio ushamba, tumeamua hivi.
Alafu Maulid Maulid iko hivi, labda leo nafahamisha watu.
Ulaya tuache wewe na mambo ya Ulaya Ulaya bana.
Kuna sheria na kanuni. Kanuni hazifanani. Kila ligi na kanuni yake. Mfano, England mchezaji ukimtoka mkopo anaruhusiwa kucheza na timu yako.
Haruhusiwi kucheza na timu yake.
Ila Spain anakipiga.
Tanzania
Tanzania pia hiyo
Makubaliano.
makubaliano.
makubaliano. Maana tofauti hapo.
Tanzania
Hiyo ni kanuni. Sheria ni 17 zile za FIFA, hizo zikisemwa pa pa.
bwana wewe.
Hiyo ni sheria. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa kanuni tu kwamba utamaduni wetu kuzodoana. Ni jambo, si jambo la ajabu, jambo la kawaida.
Bwana, utamaduni wetu ni kusodoa.
Doana.
Kwa hiyo unapozodolewa kuwa na ghadhabu.
Kusema kwamba huu ni ushamba.
Kuwa na ghadhabu kwamba nikiingia sokoni nimeingia kweli. Sio enda kuzoazoa tu. Usizozoe. Usizoezoe, unatakiwa ukachukue vyuma kweli.
Viongozi, kuweni makini katika kuwasajili hao wachezaji. Hamwezi kujifichia kwenye kivuli cha kusema tu Sisi tutawapa thank you.
Na kwa sababu tupo kwenye eneo la usajili na ndio maana tumemuingiza hapo Try Again na Nasto amezungumza vizuri. Sasa Jobu, endelea kwenye ile hoja yako kwa sababu tuko eneo hilo hilo la usajili.
Na hapo hapo, kwa sababu hapo hapo anapozungumza Jobu
Ndio. Ndio.
Kuna ujumbe.
kuna msikilizaji mmoja kamchallenge Jobu hapo. Na mimi yaniruhusu Jobu nimsomee ujumbe wake.
Sawa, sawa, sawa.
Huyu msikilizaji ameniandikia hapa. Sema wapi bwana? Sema unaona huyu bwana. Ngoja ngoja Jobu bwana, mimi nimempata huyu bwana, alikimbia hapa. Unaona bwana. Anasema Jobu, huyu hapa. Habari Kitenge, mimi naitwa Baba Samir wa Mbezi Makabe. Mwambie Jobu issue sio kulipa mshahara mkubwa. Issue kwanza ni je, huyo mchezaji ana deserve huo mshahara kwa kiwango chake?
Yeah.
Aziz Ki anatokea West Africa, mbona analipwa hela ndefu pale Yanga?
Sawa. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini Aziz Ki amepata hiyo pesa?
Ndio.
Kwenye soko tunasema unapokuwa umefanya jambo ambalo linahusisha watu wawili wanashindana kukupata wewe, hiyo ni kama vita ya panzi inakuwa furaha kwa kunguru. Azizi amedondokea kwenye huo kwenye hicho kitonga. Vita ya Simba na Yanga kwenye kumpata.
Wote walimtolea macho.
Dili imepita.
Of course, na hiyo vita ilikuwa ni kubwa.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni tuma ofa, nitume ofa. Tuma ofa, nitume ofa.
Kumbe mnyama alikuwa katikati ya vita hii.
Umeelewa? Mpaka dakika ya mwisho. Hiyo ni mpaka dakika ya mwisho.
Bwana.
Kwa hiyo tuma ofa, nitume ofa. Nituma ofa, nitume. Kwa hiyo ni kwamba wewe unakaa umepokea ofa ya huku, unaambia huku nina ofa hii hapa, huku nina ofa hii hapa.
Naambia
Kwa hiyo unajikuta wale wana challenge each other. Kwamba huyu kaniwekea hivi na mimi napanda hapa, na mimi napanda hapa, na mimi naweza nikasogea hapa. That is how amefanikiwa kupata hiyo.
bana, jibu hilo umelipata ndugu yangu Samir kutoka Mbezi Makabe.
Sasa inapokuwa kwenye situation hiyo, inapokuwa kwenye situation hiyo ni
Popote naye anasemaje?
Popat
furaha.
Popati naye ameandika ujumbe wake na mimi mkiniruhusu ni usome.
Na Popat alienda Ivory Coast.
Sawa.
Alimfuata Tapedinho, akamfuata na
Popati anasema wachezaji wa Ghana, Ivory Coast na Nigeria sana sana wanalipwa haizidi dola 700. Raza Kabaroa kutoka kulipwa hapa kwetu dola 2500, karudi Ghana akawa analipwa dola 700.
you see. You see?
Na hata hapa sasa hivi bado hatulipi dola 10,000, sio kweli. Ni mchezaji atokee mmoja sana.
Ndio hivyo.
Mishahara yetu imefikia sana dola 5,000, dola 6,000.
Ni sahihi. Ni sahihi. Yaani hapo ndo utagundua kwamba sikuwa nazungumza mbali na kile ambacho nilikuwa nakizungumza na uhalisia.
Yani unaona ni
Na huyu sasa anayezungumza ni
CEO
CEO wa
kiongozi wa club.
Azam FC Abdul Karim
Abdulkarim Nurdin Popat.
Na kauli yake haipingwi, wewe ushapiga tikiki.
Popat, yeah.
Chapita imepita.
Umeelewa eh? Kwa hiyo kule sasa ukikaa ukiangalia jicho lako vizuri unapata wachezaji ambao watakuja.